Mimi ninaomba niwaulize Watanzania kwetu sisi Afrika hapa nataka kuzungumzia bila aibu hili janga au balaa la ushoga linalotoka nchi za nje. Ushoga, mume kuoa mume mwenzake, mama kuoa mke mwenziwe. Sasa mimi unajua mimi nimempenda sana Mzee Mwinyi. Baba yetu Mzee Mwinyi alihojiwa juu ya hili. Majibu ya Mzee Mwinyi alisema hivi, hata wanyama hawafanyi hivi. Yaani wanyama wanakuwa na akili kushinda binadamu. Niambie, umeona lini mbwa dume na mbwa dume? Sasa wenzetu wa nje huko sasa wanasema ushoga haki za binadamu. Haki za binadamu kumuumiza dume mwenzio, haki za binadamu hizo? Mimi naomba niwaulize wenzangu, kwetu sisi Afrika, umewahi kusikia lini na wapi mwanamke na mwanamke mwenzake wamezaa watoto? Au niambie lini mwanamume na mwanamume mwenzake wamezaa watoto? Hiyo si laana? Narudia tena, tusikubali kubeba kila kitu. Tupime kwanza, tuchague hiki ni cha utamaduni wetu, kinafanana na utamaduni wetu, na yale yasiyofanana na utamaduni wetu tuyakatae. Na moja la kukataa hadharani usiku na mchana ni swala la ushoga. Wale wanaoeneza ushoga tunawaambia, alivyosema Mzee Mwinyi, hata wanyama hawafanyi hivyo. Ndugu wananchi, naomba nitumie fursa hii kuziomba taasisi zote za kijamii kuanzia ngazi ya kifamilia, dini, asasi na mashirika kutoa elimu kwa watoto wetu kuhusu utamaduni wetu, mila, desturi, miiko yetu. Tuwafundishe maadili mema, heshima, adabu, kufanya kazi kwa bidii, uzalendo, kujituma na kuthamini vya kwetu. Natoa wito kwa vyombo vya habari ambavyo nimefurahi mko wengi hapa. Kimsingi mnalo mchango mkubwa sana katika kutoa elimu kwa umma.